Niwashukuru waimbaji, Komando wa Yesu na mke wake, wakati anaimba ule wimbo kwamba kale kagari kadogo zamani sikuwa nako, hata kale kasuti sikuwa nako. Ninayakumbuka maisha yangu ya nyuma. Nilikuwa nikiona mtu anavaa suti na hesabu inagharimu kiasi gani, halafu naona ni nafuu zaidi niende kwenye mitumba, gharama ya suti moja nishone suruali tatu na shati kadhaa, na nikawa na maisha ya kuogopa sana maisha ya kuvaa suti. Lakini nikawa nafuatilia wakati anaimba nyimbo zake, wakati hajaoa, akawa anasema iko siku nitakuwa na familia kubwa na nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba, halafu nitakuwa naendesha PPP. Nikawa nafuatilia, lakini mwisho wa siku mimi nayeongea na wewe na sasa nikawa na ujasiri kuweza kuvaa suti, nikawa na ujasiri kufikiri mambo makubwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikawa najiuliza nani amefanya? Ni Mungu. Lakini siku moja wakati ameoa, Komando wa Yesu ameoa na Mungu akambariki akapata watoto, akanunua gari. Siku moja akafunga safari kuja kumuona baba yake. Sema amen. Akaniletea familia, nikaona anakuja na gari lake na watoto wake na mke wake, akaja na wengine mpaka nyumbani. Siku ile nilifurahi, niliomba maombi ambayo hata nashindwa nielezeje, kwa sababu nilikuwa naiangalia historia ya huko nyuma. Na mimi nataka nikwambie kupitia mkutano huu, Bwana hata kupita. Sema amen. Naomba uimbe wimbo huu pamoja na mimi. Usinipite Mwokozi,